Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo imeweza kuwa gumzo nchini Tanzania ndani ya wiki ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo mahakama hii kwa upande mwingine iliweza kuamuru uongozi uliopo madarakani ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ulitakiwa kuondoka mara moja, kwa sababu kuna jopo la wazee ambalo lilienda kushtaki mahakamani na kudai kwamba hawautambui uongozi ambao upo katika kikosi cha Yanga Sports Club kwa sababu uongozi huo haupo kikatiba, na kwa upande mwingine wanafanya mambo ambayo kwa upande mwingine hayapo katika katiba ya Yanga Sports Club. Sasa mara baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuweza kuamuru viongozi wa klabu ya soka Yanga kuondoka, basi fahamu klabu ya soka Yanga baada ya kupeleka ombi mahakamani ya kuomba kupewa muda wa mpitio wa kesi yao, basi kwa upande mwingine imepewa muda na mahakama kupitia mkurugenzi wa sheria wa klabu ya Yanga ndugu Simon Patrick kwenye mkutano wa waandishi wa habari Julai 17 alibainisha kuwa wataiomba mahakama kuwapa muda wa mpitishio wa kesi hiyo, ambapo Simon Patrick alisema hivi: klabu imeomba mahakama isogeze muda wa klabu hiyo kufanya mapitio ya kesi, kwani klabu haikuwahi kushiriki kwenye kesi hiyo. Taarifa ya RPM RS Mushi inasema ombi la Yanga limekubaliwa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Basi kwa upande mwingine klabu ya Yanga Sports Club imepewa siku 14 za kupitia mapitio hayo juu ya kesi ya madai inayowakabili. Ikumbukwe hukumu ya kesi hiyo ilitoka tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Hivyo Yanga ilikuwa nje ya muda na ndiyo maana ilipeleka maombi mahakamani na sasa imepewa muda wa kupitia mapitio ya hukumu hiyo. Baada ya wiki mbili tutafahamu zaidi juu ya kesi inayowahusu walioifikisha Yanga mahakamani, ambao mmojawapo ni Juma Magoma na Abedi Mohamed Abedi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hii ni taarifa ambayo imeweza kutolewa siku ya leo kwamba mara baada ya Yanga Sports Club kuomba kesi hiyo iweze kusogezwa mbele, basi mahakama ya hakimu kikazi Kisutu imekubali ombi la klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kusogeza kesi hiyo mbele. Kwa hiyo kwa upande mwingine sasa kesi hiyo itakwenda kusikilizwa tena na inakwenda kuanza upya, kwa sababu ukiangalia wazee hao waliokwenda kushtaki, basi kwa upande mwingine waliweza kwenda kushtaki na kushinda. Kwa hiyo kwa sasa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa upande mwingine itakwenda kusikiliza kesi na upya, ambayo kwa upande mwingine wazee hawa walidai kwamba Yanga Sports Club kwa jinsi ambavyo kwa sasa inaendeshwa kuna baadhi ya vitu ambavyo anafaidika mdhamini tu na wazee wa Yanga ama wanachama wa Yanga hawafaidi kitu chochote kutokana na uwekezaji ambao umefanywa na GSM. Kwa hiyo kwa sasa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imelikubali ombi la klabu ya soka Yanga kwa kesi hii kuweza kurindima na upya. Kwa hiyo mwanasheria wa Yanga sambamba na wale viongozi wa klabu ya soka ya Yanga watakwenda kuhudhuria kesi hii ambayo kwa upande mwingine iliweza kufunguliwa na jopo la wazee, na mzee Magoma ni miongoni mwa wazee ambao wameweza kutrend sana katika nchi ya Tanzania. Tuambie eneo la comment, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuamua kuisogeza mbele kesi na itakwenda kusikilizwa na upya. Wewe kama mdau wa michezo umeipokea vipi taarifa hii? Comment katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.